Kutoka Mwatate tuelekee Taita Taveta ambapo wakazi wa Tana River kumradhi, ambapo wakazi wa Hurura eneo bunge la Garsen katika kaunti ya Tana River wamelalamikia kutengwa na serikali kwa kile wanachosema ni ukosefu wa maendeleo ya msingi kama vile huduma bora za afya. Wakazi hao wamesema kuwa muda mrefu wameendelea kusahauliwa katika mipango ya maendeleo, hali inayowalazimu kusafiri umbali mrefu kuyatafuta huduma za matibabu. Wakazi hao wamesisitiza kuwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa zinapaswa kuchukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa huduma za afya zinaboreshwa katika eneo hilo. Aidha, wamesema kuwa ukosefu wa miundombinu kama barabara nzuri, maji safi na shule umechangiwa kwa kiwango kikubwa katika kudorora kwa hali ya maisha.
Mtuletee madispensary hapa kwetu, tutashukuru kwa sababu hapa hospitali siko mbali sana. Hata mtu akigonjeka hapa usiku ni tuende kama kilomita 5 ndio tupate hospitali, ndio yule mtu afaidike. Na sasa mchana wetu hapa ametiwa mimba na kijana ambaye hatumjui, inakuwa ni shinda kufuatilia yale mambo. Tunaacha tu, tunasema wacha iwe hivyo tu, ni ya Mungu.
Ukweli hapa umaskini huko, vijana wengi hawana ajira, watoto kwenda shule ni shida, mapato hatuna, mambo ya stima hatuna, maji hatuna, tunategemea maji ya kununua.
Hakuna hospitali ya karibu yenye inaweza wasaidia. Vile vile pia shule yenyewe ni shule yetu yenyewe bado haijapanuka, bado ni changa, na kilio kikubwa zaidi ni upande wa health, cause hapa tulipo saa hii tukipatwa na kaugonjwa kokote inabidi tunapelekwa hospitali za mbalimbali. So challenge kubwa, tungeomba usaidizi wa hospitali.
Wamama wanapata shida sana hata kujifungua. Bado sisi tunajifungua kwa porini. Watoto wasichana bado wanakaa kwa mchanga ili wapate, kwa sababu hawana sanitary towels. Wasichana wetu wajasoma, wasichana hawawezi jisimamia waongee.
Wachuuzi katika soko Mjinga eneo